Thank you very much. Kuna vitu nataka niongee kwa sababu nimetulia. Nimeona kuna president wa nchi fulani hapa ameshikwa, na nimeona katika kesi zake Trump ametaja vitu mingi sana hapo. Trump amesema ya kwamba huyu president anahusika na madawa za kulevya, ajali education, afya ni mbaya. Hiyo mambo yote yenye Trump ameongea, sisi kama Wakenya tunakubaliana nayo ya kwamba madawa za kulevya ni mbaya kufanyika kwa nchi, na madawa ya kulevya inachangia nchi inadorora. Although watu wengine wanaona iko na pesa, lakini kuna vijana wakiishia kwa hiyo madawa za kulevya, area haitakuwa mzuri na area haitaendelea na hakuna kitu itaendelea. Madawa ya kulevya ina affect vijana, ina affect wazee, ina affect wamama. Hiyo vitu Trump ameongea ni sawa, but mimi nataka ni challenge Trump. I want to challenge Trump, Donald Trump. I want to challenge. Although sijui Kizungu, but najua hii message itakufikia. I know. Nataka kuchallenge kupitia hii message. Hapa Kenya, hii Kenya, president wetu huyu nimesikia juzi akisema ya kwamba akikupata ukiuza dawa ya kulevya unanyongwa. Hiyo maneno mimi nakubaliana nayo 100%, sijakataa, nakubaliana nayo na uliongea kitu mzuri sana, but pia nataka ni challenge Ruto kwa kabineti yako, kabineti yako kuna mawaziri wawili kazi yao ni kuuza dawa ya kulevya, na unawajua, si hata huwajui, na hatutaki kuwataja majina. Kando na hao mawaziri, kuna baadhi ya watu wako kwa hii government yako wanauza madawa za kulevya. Kando na hii government, kuna watu marafiki wako ambao unajua wako nje ya serikali wanauza dawa ya kulevya. So wewe Ruto ukisema ya kwamba ukipata mtu akiuza dawa ya kulevya unaenda kumnyonga, na kabineti yako ukiita mawaziri wanakaa kwa cabinet, wewe Ruto umekaa pale, mawaziri wamekaa hapa. Kuna mawaziri wawili watatu wanafanya dawa za kulevya, wanauza kukumanga, wanauza cocaine, wanauza vitu mingi za kulevya. Huwezi tuambia ati ukipatikana Mkenya akipatikana akiuza dawa ya kulevya utamnyonga, na table yako imekalia wale watu wana supply hizo dawa za kulevya. Nataka niombe Trump, kwa sababu wewe umeongea mzuri, na hapa Kenya mambo ya afya imelemazwa, haiendelei. Mambo ya education haiendelei, corruption is too much. Na nilisikia ukitaja corruption kwa huyo president mwenye ulishika. So wewe usiwe unatoa mizizi kwa nchi ingine, na hii nchi yetu ya Kenya madawa za ukimwi zikikuja watu wanakula pesa, hazikuji kwa hospitali. Saa hii wale watu wako na ukimwi wanaumia, hawapati dawa. Dawa ya malaria ukienda hospitali unaitishwa 1,000 ndio upewe dawa ya malaria. Tangu lini dawa ya malaria ikawa 1,000 katika nchi yetu ya Kenya? Kama ni ngumu, Trump, funga madawa zote zisikuje Kenya. Funga Kenya, tujitegemee. Tax tunatolewa, hatuoni tax inaenda wapi. Tukiongea sisi tunawekwa ndani. Number 3, ukataja yule president mwenye ulishika wa Venezuela, president wa Venezuela, ukasema ya kwamba huyo president hajapea nafasi mrengo ya upinzani kujieleza hapa, hata hapa Kenya. The same same yenye president wa Venezuela anafanya huko Kenya, ndi huko Venezuela ndio pia hapa Ruto anafanya. Sisi hatuna amani. Watu wa upinzani ambao tunauza sera zetu hatuna amani. Ati wale watu wako kwa serikali wako na ruhusa ya kutukanana, waongee venye wanataka, lakini sisi tukijibu tunawekwa ndani. Juzi hata wiki moja ijaisha, MCA amechukua bunduki amewekea elected mbunge Babu Owino.
Angekuwa mtu wa upinzani, MCA ni wa upinzani, amefanyia hivyo mtu wa mbunge wa serikali, saa hizi angekuwa ndani. Saa hivi unaongea huyu MCA angekuwa ndani, angekuwa ndani. Mimi nataka niambie Robert Alai, Babu Owino ni kijana ako na vijana wengi pale Nairobi. Nataka niambie Robert Alai, umesema ya kwamba wewe ndio ulipea pass Babu Owino kukuwa mbunge. Wewe kwani hukukuwa na uwezo ya kusimama ndio ukaambia wewe uko na remote ya watu wa Embakasi, uliswitch ukasema pigieni Babu Owino. Robert Alai, Robert Alai, Robert Alai, tukisikia Babu Owino tumeshajua yule mtu anatafuta Babu. Sasa hatuendi kwa mwenye umbwa, hatuendi kwa umbwa, tunaenda kwa mwenye umbwa. Robert Alai, tumeshajua umeweka maisha ya Babu Owino hatarini. My friend, Babu akipatikana na jeraha yoyote, hiyo Nairobi itakuwa ndogo. Ama hao maaskari unasema unatembea na wao, wataonekana watoto kwako. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli Robert Alai, hiyo kitu ambayo unafanya na Ruto anawacha unatembea, DCI wamekuacha unatembea, my friend, kama Babu hata kama serikali haitakuchukulia hatua, sisi kama masapota wa Babu Owino, Babu Owino ndiye amebaki kwa mguu ya Raila Odinga. Mpende msipende, najua mnapiga vita Babu Owino sababu Babu Owino anapendwa Nyanza, anapendwa Western, anapendwa kila mahali, Babu Owino anapendwa, na ndio hiyo grudge mmeanza nayo. Tukisikia Babu Owino amepata hata kitu kidogo hivi, tonde la maji, wewe Robert Alai, my friend, sijui tutakufanyia nini, but ile kitu utaona, ile kitu utaona kwa maisha yako, I think hiyo siku ndio itakuwa siku yako ya kukula ugali. Nakwambia ukweli na sikuogopi. We ni kitu kidogo Robert Alai, we ni kitu kadogo, hata hakuna mahali unajulikana hii Kenya. Usifikirie ati ukiwa na Ruto kwa serikali mkisema two term, two term, two term, unaanza kututishia ati kwa sababu sasa uko na security. Inafikanga mahali hata hao security wanakimbia, wanatoka siaka. Inafikanga mahali kinaumana, kila mtu anajipanga. Na Babu huyu akipatikana na jeraha, utajua kwa umbwa ni nje. Umbwa ilalangi kwa nyumba nje, na utajua ni kwa nini kuku inakoroga mkojo na mafi. Hiyo ni onyo, muachane na Babu Owino kabisa. Robert Alai, fanya ujinga yako kule, wewe sio mbunge na uwezi kuwa hiyo tabia yenye umeanza kuonyesha bunduki, unaonyesha sitting mbunge bunduki. Alafu hii serikali inasema ati iko na haki. Mko na haki na Robert Alai ndio huyo anarandaranda nje. Hii umbwa msiposhughulikia, tutashughulikia hii umbwa inaitwa Robert Alai. Stupid. Tuko na wewe noma. Tusikie Babu Owino anagonjeka tena amelazwa, hata wewe utalazwa. Babu Owino atalazwa Kenyatta, wewe utaenda the St. Mary's ama uende Mama Lucy, na tukubembelezi. Ndio utajua Babu Owino ako na mashabiki hii Kenya. Na hii serikali msipokomesha hizi vitu za wanasiasa kuonyeshana bunduki, itatoka kwa wanasiasa irudi hapa chini, na hapa chini haitakuwa bunduki, hapa chini itakuwa panga. Hii kitu lazima ikome na ishe. Sheria ni sheria, hakuna sheria ya mkubwa ati kwa sababu mimi niko kwa serikali nifanyie tu mtu mwenye ako upinzani kitu mbaya. Kwani sisi hatulipi tax? Watu wa opposition na walipi tax. Tuheshimiane. Thank you very much. God bless Kenya.